Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wallaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran, habari za muda huu, habari za saa hizi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia tumtakie rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye ni shafiuna wa habibina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tusiache kukomenti salatu ala nabii biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu kama kawaida, na hapa nitaelekeza namna ya kumrejesha yule ambaye unampenda. Turidu jilb man tuhibbuk. Je, unataka kumrejesha yule ambaye ulimpenda, pengine kwa bahati mbaya mkatengana bila sababu maalum ama bila sababu za msingi, na ingali bado mnapendana, au mazingira yakasababisha watu wakatengana, na mengi mengineyo. Je, unataka kumrejesha? Na hapa si masala ya mume na mke tu, hata masala ya ndugu na ndugu, mzazi na mtoto, hakadha. Unataka kumrejesha? Kama ukitaka kumrejesha ndugu yangu, basi tumia jina hili la Mwenyezi Mungu, Ismullahi al-Azam. Tumia jina hili la Mwenyezi Mungu ambalo ni adhim. Jina lenyewe ni Alwadudu. Alwadudu hili ndugu zangu ni jina kubwa la Allah tukufu la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kupitia jina hili utamrejesha yule ambaye ni kipenzi chako biidhnillahi tabaraka wa taala, wala haitachukua muda biidhnillah. Kikubwa nifuatilie mpaka mwisho ili nikupe maelekezo yaliyokuwa mazuri ili uweze kupata faida na kumrejesha yule unayempenda ambaye yuko mbali na wewe. Tayib. Utaratibu ni huu ndugu zangu. Baada ya kuwa umetiania sasa kufanya ibada hii ama utaratibu huu, utachukua udhu wako kama kawaida, utaswali sunnati rakataini alhaja, sunna za raka mbili za haja. Na baada ya hapo kisha maliza uswali rakataini alhaja, utaleta istighfar mara 100 na utaleta salatu ala nabi mara 100. Na baada ya hapo sasa utalitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mara 1000 au mara 1500. Utaangalia mwenyewe unaweza ipi, lakini al-aula zaidi mara 1500 utalitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na baada ya kulitaja hili jina mara 1000 au mara 1500, basi kama mlengwa yupo karibu na inawezekana ukawa unalisoma lile jina huku unapuliza katika maji, na yale maji unaweza ukampatia akaweza kunywa, wayashrabu almatlub, ukampa yule mlengwa akanywa yale maji. Kama itakuwa ni ngumu, yani maji hawezi kunywa ama yuko mbali, basi utakuwa tu unasoma kwa nia hiyo. Na baada ya kusha kumaliza kusoma mara 1000 au mara 1500, utasema dua hii ifuatayo. Utasoma dua hii ifuatayo, mwisho kabisa utasema Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka bifadli hadhihi al-ismu al-azim al-a'zam wa biqudratika an tarudda fulan ibn fulani li. Utasema dua hii, nairudia tena, Allahumma inni as'aluka bifadli hadhihi al-ism bifadli hadha al-ism al-azim al-a'zam wa biqudratika an tarudda fulan ibn fulani li. Narudia mara ya mwisho, Allahumma inni as'aluka bifadli hadha al-ism al-azim al-a'zam wa biqudratika an tarudda fulan ibn fulan. Utamtaja jina hapa, an tarudda bimaana umrudishe. Unamwomba Mwenyezi Mungu hapa, unamwambia Mwenyezi Mungu, hakika mimi Mwenyezi Mungu nakuomba kwa ubora wa jina lako hili tukufu na kwa ukubwa wa jina lako hili tukufu na kwa uwezo wako ya Allah, nakuomba Umrudishe fulani ibni fulani li, umrudishe kwangu mimi, kama ni mke, kama ni mume, labda wametengana kidogo, huyu hataki mwenzake na huyu, lakini mapenzi yapo, isipokuwa pengine kuna sababu tu ambazo zinapelekea hayo, au baba na mtoto, mama na mtoto, au ndugu kwa ndugu, hakadha. Basi utasoma dua hii, wallahi haitafika siku 7, basi lile unalolitamani Mwenyezi Mungu atakurudishia mtu wako wewe unayemtaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ni ikhlas na nia ndani yake bas, na yaqini. Uwe na nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na yaqini Allah anaweza. Basi ukifuata huu taratibu, ndugu yangu, utamrudisha yule ambaye aliyepotea muda mrefu. Unakimtaja jina tu Allah subhanahu wa ta'ala atamrudisha biidhnillah tabaraka wa taala. Ichukue hii ndugu yangu, ni katika mujarrabat, wala usipate tabu, itumie hii, utakuja kuniambia. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakumullahu khair.